Okay, naam, ndani ya boksi hii leo tunatazama na tunaangazia hasa washambuliaji ambao wamefanya vizuri. Tunajua sasa hivi ni mikiki mikiki. Kwa mfano timu yetu ya taifa Tanzania inaelekea huko kujiandaa kwenda AFCON na mataifa mengine pia. Na kwa Tanzania kuna wachezaji ambao unaweza ukazungumza hapa walifanya vizuri na pengine hadi sasa wanafanya vizuri, na sisi tumemulika katika miaka 5 hadi 10 ambayo Taifa Stars imekuwa na washambuliaji kadhaa. Mezani tumemweka John Raphael Bocco ambaye amecheza Simba lakini JKT Tanzania, lakini Azam pia alishawahi kuitumikia. Tumemweka pia Mbwana Ali Samatta alicheza Simba, TP Mazembe, Genk na timu zingine, lakini pia tumemweka Thomas Ulimwengu alicheza Singida Black Stars, alicheza TP Mazembe na mambo mengine. Lakini pia tumemweka Simon Happy God Msuva ambaye naye pia ameshawahi kufanya vizuri katika timu ya Young Africans, lakini yuko zake kule Taraba. Tuzungumze kwa ufupi sana hapo, lakini nikukumbushe mtazamaji wa Kemgongo TV, tunaungana pia hapa muda sio mrefu kuzungumza naye mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, ye anaitwa Ahmada. Atatuambia vizuri kabisa hapa kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa, nani kwake anamuona ni bora katika miaka hivi karibuni. Damiano, karata kwako wewe unaitupa kwa nani hapo na kwa nini hasa?
Ndio. Bwana, unanipa swali gumu, swali gumu sana hilo ambalo naweza nikalizungumza.
Yeah.
Hapo kwanza natakiwa niangalie. Kwanza wote unajua wamefanikiwa na timu ya taifa. Ukimzungumzia mtu kama John Bocco, amefanya makubwa sana na timu ya taifa.
Yeah.
Amehusika katika mashindano ya kuisaidia timu ya taifa kushiriki michuano ya CAF, michuano ya AFCON, sio?
Yeah.
CECAFA. Thomas Ulimwengu alikadhalika, magoli yake ambayo alikuwa anatupa kipindi kile yeye na Msuva na Samatta alikuwa balaa kweli kweli.
Yeah.
Ukimzungumzia mtu kama Msuva ambaye ameisaidia Young Africans, lakini pia katika magoli ambayo ameyafunga kwa miaka 5 mpaka miaka 10 amefanya balaa kubwa sana Simon Msuva.
Okay.
Na ni mmoja wa wachezaji ambao pia alituwakilisha vyema katika AFCON iliyopita, alituwakilisha vyema kwenye mashindano yaliyopita pia ya kufuzu World Cup, kinyang'anyiro kile. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye amefanya vizuri. Kwa Mbwana Samatta hatuna ambacho tunamdai.
Yeah.
Hatuna ambacho tunamdai kwa sababu ameshamaliza vitu ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa wachezaji hao mimi naondoka na Mbwana Ali Samatta.
Okay.
Kwangu naona ni the best best.
Kwa John Bocco vipi?
John Bocco pia, lakini siwezi nikasema 100%. Yes.
Okay, sawa, lakini hewani tunaye Ahmada ambaye ni kiongozi ama mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa.
Ndio.
Tuzungumze naye kwa uzuri kabisa. Habari ya Jumatano hii leo?
Nzuri ndugu mwandishi, nzuri sana, tunashukuru tuko salama Watanzania wote.
Naam, karibu sana ndani ya Kemgongo TV, lakini tunatamani kufahamu, tuna mada nzuri tu ndani ya box hapo.
Naam.
Tuangazie, tunajua timu yetu ya taifa ya Tanzania muda sio mrefu inaanza kutuwakilisha kwa uzuri kabisa pale kwenye michuano ya AFCON, na sisi tumejaribu kuwapitia pitia hapo kwa ufupi baadhi ya washambuliaji ambao wamewahi kutumika pale ama wamewahi kutumikia Taifa Stars ama wanatumikia kwa muda huu pia. Na kwenye hawa wachezaji tunatamani pia uchambuzi wako tu, maoni yako kwa ufupi. Tuna John Raphael Bocco, lakini tuna Simon Happy God Msuva, tuna Mbwana Ali Samatta pamoja na mshambuliaji mwingine ambaye amewahi kufanya vizuri, nikimzungumzia Thomas Ulimwengu.
Thomas Ulimwengu.
Kwa upande wako vipi, wachezaji hao na wadadavua vipi?
Kwa upande wao kwa kweli hao walikuwa ni mastreka wazuri, mastreka ambao walikuwa wenye kujituma, ambao walikuwa wakiingia ndani ya 18 walikuwa hawana papani, lazima watafanya kweli.
Yeah.
Kwa kweli ukimzungumzia Bwana Samatta, Thomas Ulimwengu, John Bocco, bwana Msuva, ambao Msuva mpaka hivi sasa bado yuko katika target nzuri, bado tunategemea katika mataifa awepo katika timu kikosi chetu, kwa sababu ni mashambuliaji walikuwa ni wazuri na nilikuwa ni tegemeo kubwa bwana, ukilinganisha na mafuati ziko na hivi sasa, hakuna kulinganisha na mastreka hao waliowataja wanne hao, hakuna.
Ndio. Kwako binafsi hapo ukiambiwa uchukue mmoja na uzungumze sababu hasa nini ambayo inakufanya umchukue ambaye ni bora, unaweza ukasema huyu amefanya vizuri zaidi ya wengine, japo na wengine wamefanya vizuri, ni nani hapo?
Mimi katika hao wote hapo, kwa sababu kuna mmoja sasa striker, kuna mmoja wings hapa,
Yeah.
Msuva ni winga.
Ya winga yapo.
Kuna muda winga, kuna muda.
Sasa tuondoe winga utafuta upande wa mastreka.
Twende tuna hao wote lakini kwa sababu pia Msuva muda mwingine mwalimu anamtumia hivyo kutokana na majukumu ya siku.
Mimi katika wote hapo naenda na Msuva.
Unatoka na Simon Msuva.
Ya, Msuva ni mtu ambao
Nini hasa kwa Msuva Ahmad Msabaha umekichukua nini hasa cha Msuva ambacho nakiona ni tofauti na wengine?
Msuva kwanza anapocheza timu ya taifa anacheza kwa hari. Anajitoa. Na ukisema hata takwimu zake katika ufungaji wa magoli katika timu ya taifa amemshinda mpaka Mbwana Samatta hapo. Pamoja Mbwana Samatta yuko nje ya nchi, lakini ukisema katika takwimu Msuva katika timu ya taifa ameifungia magoli mengi mno.
Okay.
Bwana. Na ukiniambia ndio wapiwa tena na John Bocco. Hata John Bocco katika timu ya taifa alikuwa anajitoa.
Yeah.
Mbwana Samatta ni bonge la mchezaji, lakini huwa hajitoi sana katika timu ya taifa kwa kuogopa injury, kwa sababu timu yake sasa ikapoteza kule mchezaji.
Ndio. Ya klabu ile.
Kwa hiyo anakuwa anacheza kiujanja ujanja. Ni mchezaji mzuri lakini anacheza kiujanja ujanja, hajitoe 100%, hajitoi.
Okay.
Pamoja na uchezaji mzuri wake. Lakini Mbwana Samatta nani Thomas nani huyu John Bocco na Simon Msuva, ukweli wa timu ya taifa kipindi hiki walikuwa wanajitoa kwa hali ya 90, 190 mia kwa mia walikuwa wanajitoa watu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi hapo nilikuwa naenda na Msuva. Na kutoka mechi ya Gula Pindo kwa nimempendeza sana John Bocco.
Okay. Kwa sasa tuko katika kuelekea michuano hii ya AFCON, lakini Simon Msuva ambaye umempa nafasi wewe yupo pia kwenye kikosi cha Mwalimu Gamondi. Unaiona Stars ikifanya vizuri na kupitia Msuva akichangia kitu kufanya kitu fulani kiwepo kwenye timu ya taifa.
Msuva atachangia sana. Kwa sababu kama nilivyotoka kuongea hapo awali, Msuva kashabeba sana timu ya taifa.
Yeah.
Na nina imani kama uwepo wa Msuva ni lazima mchango wake utaonekana.
Okay.
Kwa Msuva mimi nimefurahi sana kucheza timu ya taifa pamoja na kuwepo na bwana Samatta. Nimefurahi kurudisha bwana.
Bana Ahmada Msabaha, sisi tukushukuru sana Kemgongo TV hapa.
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Tuko pamoja.
Okay, sawa. Naam, ni Ahmad Msabaha ambaye tumetoka kuzungumza naye hapo kwa uzuri, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Amezungumza naye pia ndani ya box hapa. Amezungumza kwamba yeye kwa wale ambao nimewataja hapo akasema Simon Happy God Msuva ni best. Amemtaja sifa zake, lakini amemtaja pia Mbwana Samatta akamdadavua kwamba huyu anacheza lakini kuna muda
Anacheza kwa mitego mitego fulani.
kama anaogopa kuguswaguswa sana.
Ndio.
Damiano bana, kwa tamati hiyo haina haja ya kusema kwamba hatuna la zaidi.
Hapo hatuongeze lolote hapo. Kamaliza.
Ameshamaliza kila kitu. Bana mtazamaji wa Kemgongo TV, hatuna la ziada na tukushukuru tu ambaye umetazama kwa uzuri kabisa, lakini share kwa rafiki yako pia aweze kutazama. Tukushukuru pia ambaye umekuwa mwanafamilia zaidi. Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii ilikuwa ni Sport Kick, mwenzangu alikuwa Damian Haule, mchambuzi wa masuala ya soka. Mimi ni Chazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.